Today,
Tutakuwa na ujumbe
we have a message
unaosema
which says
masharti 10
the 10
ya maombi yanayojibiwa.
laws of the prayers that are answered.
Masharti 10 ya maombi yanayojibiwa.
The 10 laws of the prayers that are answered.
Masharti 10 ya maombi yanayojibiwa.
The 10 laws of the prayers that are answered.
Tumekuwa ni watu wa kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana
We are people of looking at the face of God day and night
kupitia dini zetu mbalimbali, madhehebu yetu mbalimbali.
through our religions, various religions.
Lakini wakati mwingine
But at times,
maombi yetu tunayoomba kwa Mungu
the prayers that we pray to God
kupitia dini zetu mbalimbali yamekuwa yakichelewa kujibiwa.
through various religions have been delayed to be answered.
Tunapotegemea kupata majibu mazuri,
When we expect to get good answers, at times it comes against it.
wakati mwingine huja kinyume chake. Yanakuja majibu ambayo wakati mwingine hayatutii moyo.
It comes answers that do not give us heart.
Na kwa sababu hiyo tumekuwa tukijiuliza maswali mengi.
Because of that reason, we've been asking a lot of questions.
Je, Mungu yupo?
Is God there?
Mungu anatuona?
Does God see us?
Mungu anasikia maombi yetu?
Does God hear our prayers?
Lakini tatizo sio kuomba.
The problem is not praying.
Tatizo unaombaje?
The problem is, how do you pray?
Unafuata kanuni?
Do you follow the laws?
Unafuata kanuni za maombi yanayojibiwa?
Do you follow the laws of the prayers that are answered?
Ziko kanuni zikifuatwa vizuri
There are conditions that when are followed well during prayers, the prayers are answered.
wakati wa maombi, basi maombi hujibiwa. Katika kanuni hizi 10 au masharti haya 10,
In these 10 regulations,
ningetamani tupige hatua kwa haraka haraka tuziangalie.
we should take a step quickly and look at them.
Tutakapoishia patakuwa ndio hapo basi.
Where we end, it will be there.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kimsingi Mungu ameahidi kujibu maombi yetu
Importantly, God has promised to answer our prayers
ikiwa tutafuata hizo kanuni.
if we follow those regulations.
Kitabu cha Marko sura ya 11
In the book of Mark chapter 11 and verse 23,
mstari wa 23 tutasoma maandiko ya msingi hapo
we'll read the important scriptures there
yatakayotuongoza pia katika pointi kadhaa zinazofuata.
that will lead us in points that will follow.
Marko sura ya 11 mstari wa 23, Biblia inasema, Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu,
Mark chapter 11, verse 23, the Bible reads, For verily I say,
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
For verily I say unto you, that whosoever says unto this mountain, Be thou removed and cast out into the sea, and shall not doubt in his heart, and but shall believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatever he says.
Anasema amini nawaambieni, hakika nawaambieni,
Says, verily I say unto you, surely I say unto you,
yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka
whoever shall tell this mountain be uprooted and be thrown in the sea,
ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, aamini kwamba hayo asemayo yanatokea na yatakuwa ya kwake.
and have no doubt in his heart, and believe what he says have happened and shall be his.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Maandiko yanahitaji tuwe ni watu wa kufahamu kanuni za kuomba.
The words need us to know the regulations of prayers.
Kati ya kanuni za kuomba, msingi wa maombi yetu ni imani.
In the regulations of prayers, the foundation of our prayers is faith.
Leo tunakwenda kwenye maombi ya mapatano.
Today we're going to the prayers of covenant.
Nataka unifuatilie vizuri katika somo hili,
I want you to follow well in this subject.
na tutakapokuwa tunaomba katika mapatano, kusiwepo na kitakachokuzuia juu ya maisha yako.
When we pray in agreement, there will be no one who will obstruct you in your life.
Sasa pointi ya kwanza au kanuni ya kwanza ya maombi yanayojibiwa,
The first point, or the first regulation of the prayers that are answered,
uwe na imani ya Mungu.
you should have the faith of God.
Yes, uwe na imani ya Mungu.
You should have the faith of God.
Kuna imani ya mwanadamu, lakini kuna imani ya Mungu.
There is faith of man, but there is faith of God.
Tukimtazama Mungu, Mungu anayo imani.
When we look at God, God has faith.
Anayo imani inayozalisha mambo makubwa kutokea duniani.
Yes, faith that brings up great things to happen on earth.
Lakini pia anayo imani ya kuzalisha mambo mazito mbinguni.
But he has faith of bringing up great things in heaven.
Tunahitaji kuwa na imani ya Mungu.
We need to have the faith of God.
Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17.
The book of Romans chapter 4 and verse 17.
Warumi sura ya 4 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi:
Romans chapter 4 and verse 17. The word of God says,
kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi Mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
As it is written, I have made thee a father of many nations, before him who believes, even God who quickened the dead, and called those things which be not as though they were.
Haleluya. Haleluya. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuwa kuwa baba wa mataifa mengi. Anazungumziwa Ibrahimu hapa, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Angalia imani ya Mungu hii.
Look at the faith of God.
Imani ya Mungu ni kuyaleta yasiyokuwepo kana kwamba yalipata kuwepo.
Faith of God is bringing things that were not there as if they were there.
Ukitaka kujua imani ya Mungu ikoje,
If you want to know how the faith of God is,
ni ile ya kuleta mambo yasiyokuwepo kana kwamba yalipata kuwepo.
it's the one bringing things that were not there as if they were there.
Haya unayoyaona kwa macho hayajawahi kuwepo, lakini Mungu aliyafanya yapate kuwepo.
The things that you see by the flesh eyes, they were not there. But God made them to be there.
Leo hii kama unaona umaskini, lazima uone utajiri.
Today, if you see poverty, you must see richness.
Kama unaona magonjwa, hama kwenye kuona magonjwa, anza kuona afya.
If you see diseases, and seeing diseases, seeing health, but go further.
Lakini uende mbali zaidi, jambo ambalo wanadamu wanasema haliwezekani, lione kwamba linawezekana kwako.
The thing that men say is impossible, see it as it is possible to you.
Kanuni ya Mungu ni kuyaita yasiyokuwepo na kuna kuyafanya yawepo kana kwamba yalipata kuwepo.
The regulation of God, it calls the ones that are not there and making them to be there as if they were there.
Na hapo ndipo tunasema kuna ubunifu wa mwanadamu.
That is why we say there's creation of man.
Mbunifu huwa anabuni kitu ambacho wakati mwingine hakijapata kuwepo.
A creative one creates things that were not there.
Na Mungu anataka uwe mbunifu kwenye maisha yako, uwe mbunifu kwenye biashara zako, uwe mbunifu katika ndoa yako, uwe mbunifu katika ofisi yako.
And God wants you to be creative in your life. Be creative in your business. Be creative in your marriage. Be creative in your office.
Ubunifu ni tabia ya Mungu.
Creativity is the behavior of God.
Nasema ubunifu ni tabia ya Mungu aliyekuumba.
Creativity is the character of God who created you.
Anasema huwa anayataja mambo yasiyokuwepo kana kwamba yalipata kuwepo.
He says he lists that the things that were not there as if they were there.
Madaktari wanaweza kukwambia
The doctors, they can tell you,
wewe mwanamke hauna kizazi kabisa,
you women have no uterus completely,
kwa sababu hiyo huwezi kuzaa.
that you cannot give birth.
Au akakwambia wewe mwanaume huna mbegu za kiume kabisa,
Or you men, you don't have sperm completely.
huna mbegu kabisa.
You don't have sperm completely.
Wanachukua mbegu wanazipima, wanakuta ni zero sperm count.
They take the sperm and see it as zero sperm count.
Wanakuambia kwa sababu hiyo huwezi kabisa kuzalisha.
They say you cannot give someone pregnancy.
Unachokiona saa ile ni mbegu hazipo.
What you see at that time, it is the sperm not being there.
Unachokiona saa ile ni mirija ya uzazi haipo.
What you see are there, it is the fallopian tubes not being there.
Lakini kanuni ya Mungu inasema hivi, Mungu huwa anayaita mambo yasiyokuwepo kana kwamba yapo.
But the regulation of God says this. God calls the things that are not there as if they are there.
Wamesema hauna mbegu za kiume, lakini Mungu wa nabii siku anasema mbegu za kiume unazo.
They said you don't have sperm count. But the God of Prophet Suguye says you have sperm.
Wanasema hauwezi kuzaa, una mayai, lakini Mungu wa nabii siku anasema mayai unayo, utazaa,
It says you don't have ovaries. God says you have ovaries and you give birth.
uwe hai.
Be alive.
Huwa anayaita mambo yasiyokuwepo na kuyafanya yawepo kana kwamba yalikuwepo huko zamani.
He calls things that are not there and makes them there as if they were there before.
Hiyo ndio imani ya Mungu.
That is the faith of God.
Hiyo ndio imani ya Mungu.
That is the faith of God.
Waebrania 11 mstari wa 3.
Hebrews 11 and verse 3.
Waebrania 11 mstari wa 3.
Hebrews 11, verse 3.
Waebrania 11 mstari wa 3.
Hebrews 11, verse 3.
Biblia inasema,
The Bible reads,
kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of the things which do appear.
Anasema kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
By faith we understand that the worlds were framed by the word of God, and the things that are seen, not made by the things that appear,
Yaani havikujidhalisha vyenyewe.
did not appear by themselves.
Sio kwamba kulikuwa na kitu vikajidhalisha chenyewe.
Not that there was something and it appears there by itself.
Hapana, havikuwepo, lakini kwa imani Mungu akaviumba.
It was not there, but by faith God created them.
Hatukuwa na matunda ya mpapai, lakini Mungu alitengeneza matunda ya mpapai.
We did not have the fruits of the pawpaw, but God Created the fruits of the pawpaw.
Hatukuwa na mti wa mwembe, lakini Mungu akaufanya uwepo mti wa mwembe wakati wa uumbaji.
We did not have the mango tree, but God made the mango tree to be there in creation.
Huko nyuma hatukuwa na mwanadamu, lakini Mungu alimuumba mwanadamu kwa imani kutoka katika mavumbi, kutoka katika ardhi, kwa imani.
Before we did not have man, but God created man by faith from the dust, from the land.
Baada ya vitu vile kuumbwa, ndio vikaanza kujizalisha vyenyewe.
By faith after the creation of those things, that is when it started growing itself.
Wanadamu wakaanza kuzaana wenyewe, matunda yakaanza yenyewe pia kwa kuchukua mbegu na kupanda na kuzaa.
Men started giving birth by each other. Fruit started giving up seeds and growing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Uwe hai.
Be alive.
Lakini hapo mwanzo havikuwepo.
But before, they were not there.
Sasa hiyo ndiyo imani ya Mungu.
That is the faith of God.
Inaita vitu visivyokuwepo kana kwamba vilikuwepo.
It calls the things that are not there as if they were there.
Kitu gani ambacho unakiona hakipo katika dunia hii?
What do you see not there in this world?
Hebu kiite kiwepo, kitengeneze kiwepo.
Call it to be there. Make it to be there.
Ikiwezekana uwe mtu wa kwanza kukifanya kitu hiko kiwepo.
Possible. You'll be the first person to make that thing be there.
Sema amen.
Say amen.
Huko nyuma
Before,
hatukuwa na Scania, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Mr.
we didn't have Scania. But there's one person who is called Mr.
Scania aliyetulia na Mungu wake, na Mungu akampa ubunifu wake, akatengeneza engine ya Scania, na leo hii Scania iko duniani.
Scania, who settled with his God. And God gave him his creativity. He made the engine of Scania. And right now, Scania is there in the world.
Haleluya. Hatukuwa na katapila kwa ajili ya kusawazisha ardhi, lakini mtu mmoja aliyekuwa na ufahamu aliangalia shida za watu, matatizo ya watu, wanavyolima kwa mikono, wanavyotengeneza barabara kwa majembe, akasema niwarahisishie kivipi kazi.
We didn't have a caterpillar for making up the land. But one man with a mind, he looked at the people's problems, how they plow with hands, how they make the roads with horse. And said, how should I simplify the work?
Akatulia na Mungu wake, akapewa ubunifu, akavumbua hiyo katapila.
He settled with his God. He was given creativity. And he discovered the caterpillar.
Na katapila ni jina la mvumbuzi mwenyewe.
A caterpillar is the name of the discoverer,
Haleluya. Kama ilivyokuwa kwa Mr. Scania.
as it was to Mr. Scania.
Huko nyuma hatukuwa na dawa ya Colgate, lakini mtu mmoja anaitwa Mr.
Before, we didn't have the medicine of Colgate.
Colgate aliona namna ambavyo anahitaji kuleta dawa ya meno, watakapokuwa watu wanasugua meno yao,
But somebody called Mr. Colgate. He saw how he needed to bring the tooth medicine so that when people brush their teeth,
basi waweze angalau kuitumia hiyo dawa.
they may use that medicine.
Na akatafuta mti, akaupeleka maabara, wakautafiti, wakasema unafaa kwa ajili ya matumizi ya watu kwenye meno.
And he looked for a tree. And he took it to the laboratory. And they discovered it. And said, you are fit for people's teeth.
Na walipo process na kuutengeneza kitaalam, wakapata dawa ya meno na wakaipa jina lake Colgate.
When they processed and made it, they got the toothpaste. And they called it Colgate.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Sasa kwa nini na wewe leo usiwe na ubunifu huo, ukamwambia Mungu akusaidie uvumbue kitu cha kwako ambacho kitakwenda kutikisa dunia hii?
Why you today? You don't have that creativity. And tell God to help you. And you discover your own thing that will go and shake this world.
Ninakuombea Bwana akupe roho ya ubunifu leo kwa jina la Yesu Kristo.
I pray the Lord give you creativity today in Jesus' name.
Ninakuombea Bwana akupe roho ya ubunifu, ukavumbue kitu cha kwako kwa jina la Yesu Kristo.
I pray that the Lord give you the spirit of creativity, that you discover your own thing in the name of Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Lakini yote haya yanawezekana kutokea ikiwa tutasimama sawa sawa, tukiwa tumejaa na imani ya Mungu.
But all this are possible to happen if you stand well, if you are full of God's faith.
Imani ya Mungu inaita vitu visivyokuwepo kana kwamba vilikuwepo.
God's faith, it calls things that were not there as if they were there.
Imani ya Mungu inafufua wafu, inauisha watu.
The faith of God, it resurrects the dead. It resurrects people.
Hiyo ndiyo imani ya Mungu.
That is the faith of God.
Lazima ifike mahali tukatae kuzikazika watu ovyo.
It must reach a point. We refuse to bury people randomly.
Mtu amekufa kwako, usikimbilie kwenda kuzika, usikimbilie kuchimba chimba makaburi.
Somebody died to you. Don't run to bury. Don't run to dig graves.
Pokea imani ya Mungu, mfuate yule maiti, awe ni ndugu yako, ni mwanao, rafiki, jirani yako.
Receive the faith of God. Follow the dead body, whether it's your relative, your child, or your neighbor.
Mwambie yule maiti kwa jina la Yesu, nakuambia amka, nakuambia amka.
Tell the dead, in the name of Jesus, I tell you, wake up. I tell you, wake up.
Ijaribishe kwanza imani yako, ijaribishe kwanza imani yako, uone kama inaweza kuleta matokeo chanya.
Test your faith first. Test your faith first. You see if it brings good outcomes.
Wengi tunashindwa kupokea majibu haraka.
A lot of us fail to receive quick answers.
Kwanza hatujui hizi kanuni, lakini pili tunashindwa kufanyia mazoezi imani.
We don't know these regulations. But two, we fail to exercise our faith.
Imani sio tu ya mdomoni kwa kusema tunamjua Mungu, namjua Mungu basi.
Faith is not in the lips only. Speaking that we know God only.
Imani inatakiwa itendewe kazi.
Faith is supposed to be acted on.
Ndio maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
That's why the word says, without faith, you cannot please God.
Lakini maandiko yanasema pia imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake.
But the word says, faith without action, it is dead in its own soul.
Lazima ujifunze kutembea katika matendo sawasawa na imani yako.
You must learn to walk in action according to your faith.
Imani iingizwe kwenye matendo, isiishie mdomoni, isiishie kwenye ukiri.
Put faith into action. Let it not end in lips. Let it not end in confession.
Tendea kazi imani, iingize kwenye matendo imani.
Work upon your faith. Put it in action.
Imani ya Mungu inafufua.
The faith of God, it resurrects.
Imani ya Mungu inauisha.
The faith of God, it restores.
Imani ya Mungu inaita vitu visivyokuwepo kana kwamba vilikuwepo.
The faith of God, it calls things that are not there as if they are there.
Maandiko yanasema nasi twaamini kwa imani hata ulimwengu uliumbwa.
Where it says we believe in faith, even the world was created.
Kwa hiyo ulimwengu na vyote vilivyomo viliumbwa kwa imani, viliumbwa kwa imani.
The world and everything in it was created in faith. Was created by faith.
Uwe hai.
Be alive.
Mungu akiwa mbinguni akatulia, akaangalia, akasema kwa imani nitaumba mbingu na nchi.
When God is in heaven, he sat there and looked. And he said, in faith, I'll create the heavens and earth.
Na akaumba mbingu ndani ya siku 7, ndani ya siku 6 akamaliza kila kitu mpaka na mwanadamu siku ya 7 akapumzika.
And he created the heaven in 6 days. He concluded everything, including man, and the seventh day he rested.
Imani huwa haishindwi.
Faith does not fail.
Imani huwa haishindwi.
Faith does not fail.
Imani huwa haishindwi.
Faith does not fail.
Haleluya. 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 Imani ya Mungu
The faith of God
ni ya umuhimu sana kwenye maisha yako.
is important in your life.
Uwe hai.
Be alive.
Kanuni ya pili, omba.
The second regulation, pray.
Omba.
Pray.
Kanuni ya kwanza nimesema uwe na imani ya Mungu.
First regulation is to have the faith of God.
Lakini kanuni ya pili, omba.
The second one is to pray.
Na ninapozungumza kuomba,
When I speak of praying,
ninamaanisha kwamba
I mean that
tamka mambo ambayo unayataka bila kumwekea Mungu mipaka.
speak things which you want without putting boundaries for God.
Usimwekee Mungu mipaka wala mashaka.
Don't put doubt or boundaries before God.
Una imani ya Mungu sawa?
You have the faith of God, yes.
Kanuni ya kwanza.
The first regulation.
Lakini kanuni ya pili, omba.
But the second regulation, pray.
Hizi conditions ambazo nakutajia ukizishika vizuri katika maombi yako lazima ufanikiwe.
The conditions that I speak here, if you hold them well in your prayers, you must prosper.
Nimekwambia condition ya kwanza, uwe na imani ya Mungu.
The first condition, you must have the faith of God.
Condition ya pili, omba.
The second condition, pray.
Na unapoomba usimwekee Mungu mipaka, usimwekee Mungu mashaka.
When you pray, don't put boundaries for God. Don't put doubt before God.
Marko 11 mstari wa 23 hadi 24.
Mark chapter 11, verse 23 to 24.
Marko 11 23 hadi 24.
Mark chapter 11, verse 23 to 24.
Biblia inasema hivi: Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake.
The Bible reads,
Kwa sababu hiyo nawaambia, angalia 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Aminini ya kwamba mnayapokea, msione shaka.
believe that you've received it. Don't have doubt.
Msione shaka.
Don't have doubt.
Mashaka huwa yanazuia maombi kujibiwa haraka.
Doubt. It obstructs prayers from being answered quickly.
Ile hali ya kusema sijui kama nitapata, nimeomba lakini sidhani kama nitapata,
That situation of saying, I don't know if I'll get it. I've prayed, but I don't think I'll get it.
sidhani kama nitapona, sidhani kama nitafanikiwa.
I don't think I'll be healed. I don't think that I'll prosper.
Mashaka ni adui namba moja wa imani.
Doubt is the first enemy of faith.
Mashaka ni adui wa kwanza wa imani.
Doubt is the first enemy of faith.
Uko mahali hapa unaamini siku ya leo kwamba maisha yako yanakwenda kuanza upya katika baraka na mafanikio.
You are here. You believe that today your life is going to start afresh from blessing and rejoice and don't have doubt in the name of Jesus Christ.
Shangilia na usiwe na wasiwasi kwa jina la Yesu Kristo. Usiingize mashaka, usiingize hofu.
Do not put in doubt. Do not put in fear.
Mwambie mwenzako tupilia mbali mashaka.
Tell your fellow, I'm throwing away doubt.
Mwambie tupilia mbali mashaka.
Throw away doubt.
Mwambie tena kwa ujasiri, tena mpaka asikie.
Tell him to listen.
Mathayo 17:20.
Matthew 17 and verse 20.
Mathayo 17:20
Matthew 17 and verse 20.
anasema hivi:
He says this.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
And Jesus said unto them, because of your unbelief, for verily I say unto you, if you have faith as a mustard seed, you shall say unto this mountain, remove hence to a yonder place, and it shall be removed, and nothing shall be impossible unto you.
Haleluya. Mkiwa na imani.
If you have faith, Jesus Christ,
Yesu Kristo alifundisha sana watu kutembea katika imani.
he taught people to walk in faith,
Sio kutembea katika dhehebu, sio kutembea katika dini, kutembea katika imani.
not walking in religion, not walking in religion, walking in faith.
Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
The word says without faith you cannot please God.
Sio pasipo dini fulani, sio pasipo dhehebu fulani, pasipo imani.
Not without a certain religion, not without a certain belief, without faith.
Ndio maana ukifika hapa, sisi hatuna ubaguzi nyumbani mwa Mungu hapa.
That's when you arrive here. We do not neglect in the house of God.
Kila mtu anaruhusiwa kuingia nyumbani mwa Mungu hapa, kwa sababu tunatembea katika imani ya Mungu, na imani ya Mungu haina ubaguzi.
Everyone is accepted to enter the house of the Lord here because we walk in the faith of God. And the faith of God does not have neglection.
Ubaguzi umeletwa na wanadamu kulingana na miongozo waliojiwekea wao wenyewe.
Neglection is brought by men according to the leading that they put themselves.
Lakini maandiko yanasemaje?
But what did the word say?
Wanadamu wote walioumbwa wameumbwa na Mungu.
All men that are created are created by God.
Mimi na wewe tumeumbwa na Mungu.
You and I are created by God.
Rafiki yako uliokaa naye ameumbwa na Mungu.
Your friend that you're settled with is created by God.
Huna sababu ya kumbagua kwa sababu ya dhehebu au dini.
You have no reason to neglect him because of religion or belief.
Udhehebu au dini huwa unasababisha chuki katikati yetu.
Religion or belief, it causes hatred with amongst us.
Mimi nataka wewe umjue Mungu, utembee katika imani ya Mungu, na mwisho wa siku maisha yako yafanikiwe mbele ya safari kwa jina la Yesu Kristo.
I want you to know God, to walk in the faith of God. At the end of the day, your life prosper in the journey in the name of Jesus Christ.
Mwambie mwenzako, kataa roho ya udini, kataa roho ya udhehebu.
Tell fellows, refuse the spirit of religion.
Mwambie kataa roho ya udini, kataa roho ya udhehebu.
Refuse the spirit of refuse the spirit of religion. Refuse the spirit of beliefs.
Ukiwa na roho ya udini
When you have the spirit of religion, you're closing a lot of doors of blessings for you.
utajifungia milango mingi sana ya baraka. Amen. Lakini mimi nakuombea wewe
But I pray for you.
uwe na imani ya Mungu
You have the faith of God and not the spirit of religion.
na sio roho ya udini. Kwa sababu kwenye dini ziko nyingi,
There are a lot of religions.
ziko nyingi mno.
There are a lot of them.
Saizi kuna wengine leo hawaabudu saizi.
There are others who do not worship right now.
Wengine washabudu Jumanne, wengine Alhamis, wengine Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine kama leo Jumapili, wengine Jumatatu, na wengine wapo sehemu kama hizi, wengine baharini, wengine kwenye miti mikubwa, wengine kwenye vibanda vidogo, na kila mtu anasema hapa kwangu ndio pazuri.
Others have already worshipped on Tuesday, Thursday, Saturday. Others like today, Sunday. Others on Monday. And others in places like this. Others at the sea. Others in large trees. Others in small tents. And everybody say, this is a good place for me.
Kwa hiyo kila mtu kwake ndio.
To everybody,
Huo udini weka pembeni.
put aside that beliefs.
Mimi nataka wewe umjue Mungu.
I want you to know God.
Umjue nani? Mjue Mungu. Na maandiko yanasema kwenye Ayubu 22, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Know God. The word says in Job 22, know God most, that you have peace. That is how good will come to you.
Hebu angalia pale Ayubu. Ayubu.
Look at Job.
Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21.
Job chapter 22 and verse 21.
Ayubu 22:21.
Job 22 and verse 21.
Sio ijue sana dhehebu lako, sio ujue sana dini yako, hapana.
Not know that you believe or religion. No.
Anasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
He says,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
know God most, that you have peace. That is how good will come to you.
Sio jua sana dini yako, no.
Not know much your belief.
Jamani, dini ni mpango wa mwanadamu.
The belief is a plan of man.
Ni mpango wa nani? Wa mwanadamu. Mimi sitaki uelewe mpango wa mwanadamu, nataka uelewe mpango wa Mungu.
I don't want you to understand the plan of man. I want you to understand the plan of God.
Mpango wa Mungu ni wewe kumjua sana Mungu.
The plan of God is you knowing God most.
Mwambie mwenzako, mjue sana Mungu, sio kidogo.
Tell your fellow, know God most. Not a bit.
Mwambie tena, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Know God most. That you have peace. That's how good shall come unto you.
Haleluya. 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 Leo hii tuko mahali hapa.
Today we are here.
Tumekusanyika kwa maelfu yetu.
We are gathered in our thousands.
Lazima tufahamu mpango wa Mungu ni kutubariki.
We must know the plan of God is to bless us.
Mpango wa Mungu ni kutuinua.
The plan of God is to lift us up.
Lakini kwa njia gani?
But in what way?
Kwa maombi ya mapatano.
In the prayers of agreement.
Tukijua kanuni hizi, tukaenda kushikamana pamoja na yale mahitaji yako matatu mpaka 7, ninakuhakikishia siku 3 kuanzia leo na mpaka 7, mambo yako hayatabaki vile vile.
When we know these conditions, we are going to hold on together. And those three needs of yours until 7, I am assured of you. 3 days from today until 7, your matters will not remain the same.
Maisha yako hayatabaki vile vile.
Your life won't remain the same.
Maisha yako hayatabaki vile vile.
Your life won't remain the same.
Ninaona kuna roho ya kuinuliwa inakuja juu ya maisha ya kwako.
I see the spirit of being lifted up coming in your life.
Nisikilize, Mungu anapoenda kukuinua, jifunze kunyenyekea, jifunze kuwathamini wengine, jifunze kutembea katika njia za Mungu.
Listen. When God lifts you up, learn to humble yourself. Learn to value others. Learn to walk in the ways of God.
Utajiri wa kiungu huwa haufilisiki, huwa unaongezeka, unaongezeka.
The godly richness, it is not bankrupt. It multiplies. It multiplies.
Sikiliza jinsi ambavyo Bwana ananiinua mimi, ameniinua mimi, na wewe ninakuombea Bwana akuinue vivyo hivyo,
In how God lifts me up, has lifted me up. I pray that the Lord lifts you up the same.
akuinue vivyo hivyo.
Lifts you up the same.
Wale wote mlioko hapo ambao mnafanya biashara,
All those who are here, those who do business,
mnakwenda China, Dubai,
you're going to China and Dubai, that are here, I'm telling you, do not fear
ambao mko hapa, nawaambia msiogope. Tishio la corona hili tunalipiga stop.
the threat of corona. I'm putting a stop to it.
Tunaita
We are calling
malaika mwangamizi aje kuangamiza roho ya corona haraka duniani kwa jina la Yesu Kristo.
the angel of destruction to come and destroy the spirit of corona on earth in Jesus' name.
Nasema tunamuita malaika wa kuangamiza
We are calling the angel of destruction
aangamize virusi vya corona duniani haraka kwa jina la Yesu Kristo.
to destroy the virus of corona on earth in the name of Jesus Christ.
Ninamwomba Mungu
I pray to God,
popote pale dunia inaposikia ujumbe huu, sauti yangu inapofika, wajue virus wa corona, kama wako China, kama wapo Korea, nchi yote ambayo wameingia, wateketee kwa jina la Yesu Kristo.
wherever the world hears this message, as my voice reaches, they should know the virus of corona. If they're in China, if they're in Korea, in any nation where it has gotten, they shall be consumed in the name of Jesus Christ.
Sikiliza, msifanye mzaha kanisa.
Listen, do not joke, church.
Yesu alipokuta wanafunzi wamelemalemaa hivi,
When Jesus found the students weak,
yaani wamekaa tu kiasarasara hivi, hawana samaki.
they were just settled in loss. They don't have fish.
Akauliza, wanangu, mna kitoweo?
He asked, my children, do you have meat?
Wakasema, Bwana, hatuna kitu, tumehangaika usiku kucha, hatuna kitu.
And said, we don't have anything. We have worked all night and we don't have anything.
Akawaambia, chukueni nyavu tupeni upande wa pili.
Say, take the thorn and throw it in the second part.
Wakatupa nyavu upande wa pili.
And they threw it.
Sekunde tu wakaanza kuvuta samaki.
In a second, they started pulling out fish.
Wakaanza samaki kuvuta samaki, wakavuta, wakawajaza kwenye boti mpaka boti inataka kuzama.
And fish were pulled out. And they filled them in the boat. And the boat wanted to sink.
Petro akatazama, akawaambia, jamani, yule ni Bwana,
And Jesus looked and said, that is the Lord.
yule ni Bwana. Alafu Yesu akawaambia, ni mimi, changamkeni.
And Jesus said, it is me, rejoice.
Mkiwa na Bwana lazima mchangamke.
When you have the Lord, you must rejoice.
Mkiwa na prophet changamkeni.
When you're with the prophet, you must rejoice.
Nawaambia changamkeni, baraka zenu zimekuja.
Rejoice, your blessings have come.
Changamka, mafanikio yako yamekuja.
Rejoice, your prosperity has come.
Mathayo 21,
Matthew 21.
Mathayo 21
Matthew 21.
mstari tuanzie ule wa 21 hadi 22.
From verse 21 to 22.
Labda tuanzie 18.
From verse 18.
Kuna tukio lilitokea hapa Yesu aliulani mti kwa imani.
There's a matter that happened here. Jesus cursed the tree by faith.
Na alipolani ule mti kwa imani, mti ukanyauka saa ile ile.
When he cursed the tree, the tree was withered out.
Alafu wanafunzi wakashangaa sana.
And the disciples were amazed.
Angalia majibu ya Yesu alivyokuwa.
Look at how the answers of Jesus were.
Anasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini akaona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Hebu sema mtini ukanyauka mara.
The tree was withered out suddenly.
Wanafunzi wake walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba kati ya kusali, mkiamini, mtapokea.
Now in the morning, as he returned into the city, he hungered. And when he saw a fig tree in the way, he came to it and found nothing thereon but the leaves only, and said to it, "Let no fruit grow on thee henceforth forever." And presently the fig tree withered away. And when the disciples saw it, they marveled, saying, "How soon is the fig tree withered out?" Jesus answered and said unto them, "Verily I say unto you, if you have faith and no doubt, you shall not only do this, which is done to the fig tree, but also if you shall say unto the mountain, 'Be removed and be cast out into the sea,' it shall be done. All things whatever you shall ask in prayer, believing, you shall receive."
You shall receive. You shall receive it.
Utapokea.
According to your belief, I pray to you right now, receive what you desire right now.
Kulingana na imani yako, naomba pokea kile unachohitaji kuanzia sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
What you desire, what is your heart desire?
Nini tamanio la moyo wako?
From this altar of God, I pray to you right now.
Kutoka kwenye madhabahu hii ya Mungu, ninakuombea sasa hivi.
Receive your heart desire in the name of Jesus.
Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Hallelujah! Anasema mkiamini,
Says if you believe,
lolote mtakaloomba mtapokea.
anything that you ask, you shall receive.
Amesema lolote, sio baadhi ya mambo.
He says anything, not some of the things.
Lolote.
Anything.
Kansa ipo kwenye lolote.
Cancer is in anything.
Kisukari kwenye lolote.
Diabetes is in anything.
Kufilisika kwenye lolote.
Being bankrupt is in anything.
Unataka mafanikio kwenye lolote.
You want prosperity, it's in anything.
Nyumba zako kwenye lolote.
Your houses are in anything.
Viwanda vyako viinuke kwenye lolote.
Your industries are in anything.
Anasema lolote.
He says anything.
Na Yesu akasema sehemu fulani, anasema msijisumbue kwa lolote bali kwa kusali na kuomba.
Jesus said somewhere, disturb yourself in anything, but in prayers,
Msijisumbue kwa lolote bali kwa kusali na kuomba, na haja yenu ijulikane machoni pa Mungu.
do not disturb yourself, but by prayers. And your desire be known before God.
Haja yako ni nini?
What is your desire?
Haja ya moyo wako ni nini?
What is your heart's desire?
Usitilie shaka imani iliyo moyoni mwako.
Do not have doubt in the faith in your heart.
Usitilie shaka imani iliyoko moyoni mwako.
Do not have doubt in the faith that is in your heart.
Amini,
Believe.
itatokea kwako.
It shall happen to you.
Amini, utapokea.
Believe. You will receive.
Na imani unapoisikia inakupa wakati huo huo.
And when you hear faith, it gives you at the same time.
Inakupa wakati. Yaani unaponisikia saizi
When you hear me right now, it's already, you've already received.
tayari umeshaanza kupokea. Umeshaanza kupokea.
You've already started receiving.
Maana imani inafanya kazi sasa.
Faith works now.
Imani haizungumzii jana.
Faith does not speak of yesterday.
Imani haizungumzii kesho.
Faith does not speak of tomorrow.
Imani inazungumzia wakati uliopo.
Faith speaks of this same moment.
Imani haipo kwenye past tense.
Faith is not in past tense.
Imani haipo katika future tense.
It's not in future tense.
Imani ipo katika present tense.
Faith is in present tense.
Imani inazungumzia wakati uliopo.
Faith speaks of the present tense.
Sio jana, sio kesho.
Not yesterday or tomorrow.
Ni sasa.
It's now.
Ni leo.
It's today.
Ninapoongea leo saa hizi, anza kupokea.
When I speak today, right now, start receiving.
Anza kupokea.
Start receiving.